Naam, karibu tena michezoni. Sasa ni kwamba timu ya Nairobi United ililakiwa kishujaa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta JKIA baada ya kuwabwaga miamba wa soka wa ligi kuu ya Tunisia Etoile Sportive du Sahel 7-6 kupitia matuta ya penalti na kufuzu katika awamu ya makundi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la CAF Confederation. The Naiboys ni timu ya kwanza nchini kufuzu awamu ya makundi katika mchuano wa CAF Confederation kwa kushiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza kabisa. Nairobi United ilivuna ushindi wa mabao 2-0 katika mkondo wa kwanza jijini Nairobi kabla ya kupoteza 2-0 katika mchuano wa marudiano uliosakatwa Tunisia na kulazimu mchuano huo kuamuliwa kupitia penalti.
Au maboys mazee wamejituma poa sana. Game haikuwa rahisi. I think ilikuwa very hostile, lakini tulikuwa tushawa prepare na maboys walikuwa ready, na tunawashukuru sana kwa hiyo kazi wamefanya. Bado kuna kazi nyingi sana mbele yetu, na tunasema governor, endelea kutushika na sisi tutakuwa ma winners. Next stage I think already I think sahii ni no pressure, tunataka kucheza bila pressure, na muhimu vijana wanajua tunataka kuwakilisha Wakenya, na hiyo sasa hizi tunabeba flag na tuna make sure tutaweka mahali inafaa kuwa.
Kwanza nashukuru Mungu kwa kila kitu. Nashukuru gavana manzee kwa support. Nashukuru technical bench kwa kunitrust na kunipatia opportunity ya kushowcase whatever naweza fanya. Kule Etoile kuna vitu mingi tuli expect kupata hizo kelele kila kitu, lakini tulikuwa na courage na confidence ya kuface hizo vitu zote na to emerge victorious.
You have made us proud. You have gone beyond what many expected, but you know what we believe in as a team. All we do is win. We thank God Almighty. Ndio maana sisi husema God siku zote. Spoke before the match. I spoke to the boys. I spoke to the coach. You know what we promised you, and you know we deliver what we promise. We shall, of course, sit down. But the main thing is to keep our heads straight. Isiingie kwa kichwa bado.